Shalom kutokea mji wa Bwana na Hebron Media. Tunalibariki na kulitukuza mno jina la Bwana katika siku hii ya leo tena tunapoendelea na mfululizo wa maisha yako na ndoto zako. Uwe na hakika ya kwamba haya ni majira yatakayokuwa na furaha na shangwe kubwa kwa yale yaliyo ufunuo na siri za yale yaliyofichika katika maisha na ndoto za watu. Hii ikutaarifu mapema kwamba kukosa kipindi kimoja ni kukosa vingi ndani ya kipindi hicho. Kukosa kipindi kimoja ni kukosa utele uliosheheni mengi ambayo pengine ndilo fumbo linalobeba thamani ya yote yanayohusiana na ufunguo wa maisha yako. Majuma mawili yaliyopita tulinena kuhusiana na ndoto zako na maisha yako, sehemu ya kwanza na sehemu ya kwanza B, sehemu ya kwanza A na sehemu ya kwanza B. Na leo tunatazamia kuenenda katika sehemu ya kwanza C, na pengine juma lijalo tutaendelea na sehemu ya kwanza D. Tulinena juma lililopita tukaweka mkazo zaidi kuhusiana na ndoto yako ya Yakobo na tukaongea ndoto yako ya Yusufu. Hii ni usemi niliochagua kuutumia ninaponena ndoto yako ya Yakobo na ndoto yako ya Yusufu, maana yake ndoto ile ile aliyoiota Yakobo au aliyoiota Yusufu yaweza kuwa na mtiririko ikawa ni ndoto yako. Lakini kipengele cha muhimu sana nilichonena tena majuma mawili yaliyopita ni mambo gani huweza kuamua aina ya ndoto utakazoota. Ni mazingira yepi yanaamua aina ya ndoto unazoota. Na leo hii tunapoenda katika mtiririko wa sehemu ya kwanza C, ni vema tuweke uzingativu wa yale yote ambayo Mungu amekusudia yawe sehemu ya maisha yako na ndoto zako. Nisome andiko tunapoanza kabla ya yote kutoka katika kitabu kile cha Yoel nabii sura ile ya 2 mstari wa 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Unapounganisha andiko hili na andiko la Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 17, utatambua ya kwamba Yoel alitabiri habari ya siku za mwisho, na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 inatueleza utimilifu wake kwamba haya ndiyo majira ambayo ahadi ya Mungu ilitimizwa. Mara zote tunabeba kwa uzito suala la afya ya ndoto zako, kwa sababu tunapotafsiri ndoto ni nini, inakupa sababu ya kujua kwa nini ndoto zako zinabeba thamani katika maisha yako. Katika sehemu hii ya kwanza C na ya kwanza D nitakushirikisha sehemu hii ndoto ni nini na kusudi la ndoto ni nini. Na sehemu ya kwanza D nitaongea nawe kuhusiana na vyanzo vya ndoto, hasa tukizingatia ndoto ile ambayo inatoka kwa Mungu. Tazama, ndoto ni nini hasa? Jambo la kwanza, ndoto ni tukio la kiroho. Ndoto ni tukio linaloendelea katika ulimwengu wa roho. It's a spiritual phenomenon. Ni jambo ambalo haliishii kuwa kitu kinachokuwa juu juu tu.
Ni jambo lenye misingi katika roho. Hivyo mtu yoyote ambaye atachukulia ndoto kuwa ni jambo lililo jepesi kwa namna yoyote ile, anaweza kupoteza thamani ya mengi ambayo yamebebwa katika ulimwengu wa ndoto anazoota. Jambo la pili, ndoto huweza kuwa ni kitu gani hasa? Jambo la pili, ndoto hubeba jumbe zinazotoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu. Ndoto huweza kubeba jumbe zinazotoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu. Na hapa unaweza kuwa unajiuliza maswali yaliyo mengi. Maisha ya mwanadamu yamejawa na mafumbo yaliyo mengi. Wakati tu ambapo hujui nini cha kufanya, ndoto huweza kubeba ujumbe wa mema yatokayo kwa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Hii inakwambia mara zote, beba kwa uzingativu wote yale yanayoendelea katika ulimwengu wa ndoto zako. Tatu, ndoto ni nini hasa? Ni kama sauti ya mfano. Hapa tunamaanisha it's like a parable. Ndoto tunapoongelea parable ni aina ya kielelezo kilicho wazi, lakini kinabeba fumbo la maana iliyofichika. Maandiko yanatueleza jinsi ambavyo Yesu alipenda kunena kwa mifano, nao wakasema, kwa nini unaongea kwa mifano? Naye akawajibu ya kwamba ni kwa sababu wao wamekusudiwa kusikia kwa mifano, kusikia wasikie lakini wasielewe, na kuona waone lakini wasitambue kile wanachokiona. Na kwa sura hiyo ndoto huweza kuja as a parable, inakuja kwa lugha au sura ya mfano. Na inapokuwa mfano ndoto, ina maana kwamba kuna maana nyingine iliyofichika. Kwa hivyo mfano huu unaweza kuja kwa tukio lililo fupi la picha, taswira, tarakimu za namba, au kwa namna ya habari, lakini habari yenyewe inakuwa ni fumbo. Hivyo vyote vinabeba maana iliyofichika katika ndoto. Jambo la nne, ndoto huwa ni nini? Ndoto huwa ni lugha ya wanadamu wote duniani kote. Watu vijana, wazee huota ndoto. Matajiri, masikini huota ndoto. Waliosoma, wasiosoma huota ndoto. Wafalme na wale ambao ni watumwa pia wanaota ndoto. Hii inakwambia bila kujali wewe ni wa kabila gani, ni wa lugha gani, ni wa taifa gani, ni wa kizazi kipi, ndoto ni semi na lugha zinazotawala wanadamu wote kwa kizazi chote. Na mwisho, jambo la tano, ndoto ni nini hasa? Ndoto huwa ni ahadi iliyotimilizwa ya Mungu kwa watu wa siku hizi za mwisho. Tumesoma andiko hapa, na itakuwa ya kwamba katika siku zile za mwisho nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, wote wenye mwili. Na halafu kuna kuwa na kutengwa, hiyo specification ya wale ambao ni vijana katika Bwana, wale ambao ni wazee katika Bwana, na wale ambao ni mabinti katika Bwana. Ndoto inanena nini kwao? Kwamba katika majira haya Roho wa Mungu amemiminwa, maono ya watu wataona, watakuwa na ndoto, nao watatabiri. Sehemu ya muhimu kabisa katika sehemu hii ya kwanza C ni makusudi ya ndoto. Mambo manane ambayo ndiyo hasa makusudi ya kuwako kwa ulimwengu wa kile tunachokiita ndoto. Tazama, kusudi la kwanza la ndoto zako ni kukuvuvia wewe uliye Mkristo. Kukuvuvia, na hapa namaanisha inspiration, kuvuviwa na yale yaliyo pumzi ya Mungu huja kutoka katika ndoto za watu. Mungu anapokusudia kuachilia, yakiwa ni ya kipawa, yakiwa ni ya karama, yakiwa ni ya uvuvio wa mema, huweza kukuvuvia katika hayo kupitia ndoto zako. Pili, kusudi la ndoto ni nini? Ni ili kusudi Mungu awe na ushirika na mwanadamu. Katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari kuanzia wa 5 hadi wa 15, Mungu anamtembelea mtu anaitwa Suleiman mahala panaitwa Gibeoni, akiisha kumwabudu kwa dhabihu, akatoa dhabihu ya ng'ombe 1000. Suleiman akaenda akalala usingizi. Amemwabudu Mungu, ametoa dhabihu, ametosheka na ibada ilikuwa nzuri. Mungu alikuwa hajadhihirika kwake. Na usiku akiwa amelala, Mungu akaja kwa Suleiman ili apate kuwa na ushirika naye. Akamwambia Suleiman, omba neno lolote utakalo nawe utatendewa. Ndoto ina kusudi la kumleta Mungu apate kushirikiana, kuwa na ushirika na mwanadamu. Tatu, ndoto ina makusudi gani kwa maisha ya mtu? Ndoto imekusudiwa kukupatia wewe mwelekeo, na hapa namaanisha divine guidance, kuweko kwa maelekezo ya mwelekeo wa Mungu anakotaka uelekee, hasa katika mazingira ambayo ni ya muhimu kabisa. Mungu huweza kukutokea ili akupe maelekezo, ikiwa kazi hii uchukue au la. Atanena nawe hata katika ndoto. Ikiwa mume huyu au mke huyu ni kitu cha kukufaa kweli, hii elimu unayotaka kusoma ndiyo inayobeba hatima yako kweli. Je, kuna mtego wowote unaokungojea au kukuvizia? Ndivyo ambavyo Yusufu na Mariamu mamaye Yesu walivyookoka katika mtego wa mauaji ya Herode. Kwa nini? Ni kwa sababu malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akanena naye kwamba Herode anataka kumuua Yesu, kwa hivyo ninyi yawapasa kutoroka. Na kule kutoroka kwao, wao walikuwa salama. Ndoto itakupa mwelekeo ulio sahihi wa nini cha kufanya. Nne, makusudi ya ndoto ni nini? Ndoto huja ili ipate kukupa onyo juu ya hatari inayoweza kuwa inakukabili. Kuna mtu anaitwa Abimelech katika Mwanzo sura ile 20 kuanzia mstari wa kwanza tu hadi wa 18. Huyu mtu alimchukua mke wa Isaka akimaanisha kwamba anataka awe mke wake. Malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, naye akamwambia, umekwisha kufa wewe, kwa sababu ya hiki ulichofanya hauwezi kubaki kuwa hai. Abimelech alielekezwa kumrejesha mke wa mtumishi wa Mungu, naye akabaki kuwa salama. Katika ndoto utahifadhiwa na hatari ambayo iko inakunyemelea, inataka kukupata. Tano, katika ndoto, ndoto zina kusudi gani? Ndoto humfanya mtu awe na ufahamu wa kutoka mahala ambapo hukuwa unaelewa nini kinaendelea au nini kitafuata katika maisha yako. Katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 15 tunasoma habari ya ndoto ya Midiani. Kuna mtu anaitwa Gideon, alimchukua mbeba silaha wake, wakaenda katika kambi ya Wamidiani, wakajifunika mablanketi yao. Katikati ya usiku, askari wa Kimidiani akashtuka akasema, nimeota ndoto inayotisha. Na Gideon na mbeba silaha wake wakabaki wakimsikiliza huyu Mmidiani. Anamsimulia mwenzie na anamwambia, niambie ndoto yako. Akasema, nimeona mkate wa shairi umetoka mbinguni, umekuja ukakipiga kibanda cha Wamidiani, nacho kikasagika tikitiki. Mwenziwe akampa tafsiri ya ndoto hiyo kwamba mkate huo wa shairi ni Gideon, atakuja atatuangukia kwa makali ya upanga, tutapigwa, hakuna atakayesalia. Gideon akamwambia mbeba silaha wake, umesikia ndoto na tafsiri yake. Mungu amewatia mikononi mwetu, hata wao wanajua hivyo.
Kwa hivyo kupitia ndoto Mungu aliyaleta yale yaliyokuwa sirini yakaja wazi machoni pa mtu aliyehitaji taarifa ile. Jambo la sita, ndoto ina makusudi gani? Ndoto huwapa amri, ina wakomande wanaoamini, yani wanaomwamini Yesu, na hata wale ambao ni wapagani, watu wasiomwamini Yesu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31 unaposoma mstari wa 13, Mungu anamwelekeza Yakobo katika ndoto hapa jinsi gani anatakiwa kuondoka katika nyumba ya Laban aende katika nyumba ya baba yake mwenyewe. Lakini unapoenda kusoma mstari wa 24 utatambua ya kwamba Mungu anamtokea Laban katika ndoto, naye anamwamuru Laban, usiseme neno jema wala neno baya kwa Yakobo. Hii inaanza kukwambia Yakobo ni mwamini, ni mtu aliyemwamini Mungu, ni wa uzao wa ahadi, ana mafungamano na Jehova. Ndoto imemwambia ondoka hapa, nenda katika nyumba ya baba yako. Adui anapokuja naye, malaika anamtokea katika ndoto na kumwambia usiseme neno jema wala neno baya. Hii inaanza kukwambia aliye mpagani huweza kupata amri na maelekezo katika ndoto, na yule asiyemwamini Mungu huweza kupata amri na anayemwamini Mungu huweza kupata amri katika maelekezo na ndoto pia. Saba, ndoto ina makusudi gani? Ndoto huweza kubeba namna ya kiungu ya kuhamishiwa hekima au maarifa ya kiungu, namna ya kimungu, namna ile ya kiungu, na hapa namaanisha divine ways ambazo huweza kukuwekezea wewe hekima na maarifa. Yakobo ndivyo alivyoelekezwa jinsi ya kuwafanya wanyama wazaliane kwa rangi anayotaka wazaliane. Biblia anasema aliona katika ndoto, na tazama malaika wa Bwana wamesimama, na tazama kuna hawa mafahari wanao kwenda ili wapate kuzaliana na kondoo wengine. Naye akaona katika kijito cha maji kuna miti iliyokatwa mistari mistari. Ilikuwa ni ndoto. Na katika damu na nyama Yakobo akaenda kutenda kile alichokiota, na tazama wanyama wakaanza kuzaliana kwa sura ile ambayo aliona katika ndoto. Hii haihusiani na sayansi yoyote ya namna ya kufanya hiyo crossbreeding ya viumbe, ila inahusiana na ufunuo wa impartation na kile ambacho kinaweza kutembea katika ulimwengu wa roho na kwenda katika maisha ya mtu. Na moja ya mambo yanayoshangaza ni kwamba hata pale ambapo Laban alisema kwamba hawa wa mistari mistari hawatakuwa wako, wa madoa madoa ndio watakuwa wako, ndoto nyingine ikaja tena inamwelekeza nini cha kufanya ili wanyama wazaliane wa madoa madoa. Mungu huweza kumvuvia mtu ufahamu, huweza kumvuvia mtu maarifa ya nini kitafuata kabla ya kupata ajali, majanga au kuharibikiwa kwa kazi za mikono yake. Moja ya nyakati nilikuwa nikisikia ushuhuda wa huyu mtumishi ambaye ananena alikuwa na huzuni kubwa mara alipokuwa anakusudiwa kufanya mtihani. Alikuwa na manual books mbili, moja kubwa moja ndogo, na anajua kuwa juma la mtihani linakaribia, akapoteza ile kubwa, na ni mwanafunzi mwingine aliyekuwa ameiba. Na usiku mmoja aliota ndoto kwamba amepoteza ile manyo kubwa. Kwa hivyo hakukuwa na namna yoyote ambaye angekuwa na material za kusoma, alazimika kubaki na ile ndogo tu akiendelea kuisoma siku zote. Na siku ya mtihani ikafika, Hakukuwako na swali lolote lililotoka katika manyo ile iliyokuwa kubwa. Maswali yote yalitoka kwenye ile manyo ndogo, na yule aliyeiba ile iliyokuwa kubwa ya kitabu kikubwa alienda kufanya kazi ya kusoma usiku kucha, mchana kutwa, ili aende akakae kwenye chumba cha mtihani ambacho maswali hayataulizwa. Hii inakwambia wakati Mungu akiwa anaongoza hatua za miguu yako, ndoto zako zitabeba hekima ya Mungu, yale ambayo hukusomea darasani, yale ambayo hakuna aliyekufundisha. Roho wa Mungu atakuja juu yako katika ndoto, anene nawe, gusa hili, fanya kile, na iwe salama kwako. Na jambo la mwisho ambalo ni zito kwa kusudi la ndoto, ndoto zinafunua hatima ya maisha ya mtu. Your dreams will always reveal the future. Kuna hatima ya maisha ya watu. Nebukadreza aliona sanamu katika ndoto ina yale madini yanayotofautiana: kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, tumbo na kiuno ni cha chuma, miguu tumbo na kifua ni tumbo na kiuno ni vya shaba, miguu na mapaja na miguu ni ya fedha, na miguu kule chini kabisa ni chuma na udongo. Ilikuwa ni kawaida katika siku za Biblia kwa mfalme kuwa na sanamu inayofanana naye. Hii inamaanisha sanamu ile inamaanisha mtu huyu anatawala. Lakini ghafla imekuja sanamu inayoashiria falme na tawala tofauti, na ufalme unaowakilishwa pale ulio wa juu kabisa ni wa Babeli, na falme nyingine tatu zinazofuata ni falme tofauti. Kisha jiwe linalokuja lisilochongwa na mikono ya wanadamu linaipiga sanamu ile, linaisaga tikitiki, na jiwe lile linaifunika dunia yote. Nebukadreza hakuwa Mkristo, hakuwa mfuasi wa Yawe, lakini aliona ndoto inayobeba future ya dunia yote mpaka Yesu Kristo atakaporejea mara ya pili na kutawala katika ile milenia. Na hivyo kama hungeweza kupenda kuita ndoto hubeba hukufunulia future yako ni nini, katika Daniel sura ya 7 tunanena ndoto nyingine huja zikabeba kalenda na sura ya kiunabii zaidi. Tunapoendelea kwenda kunena categories of dreams, tunapokwenda kuweka hizo classification, ndoto ziko kwenye madaraja gani, tutakwenda kuongea kuhusiana na baadhi ya ndoto ambazo zinajisimamia zenyewe, na kwa kina chake tutaongea zile ndoto ambazo ziko kiunabii, they are prophetic dreams. Mungu na akupe wewe roho ya ufahamu, roho ya ufahamu ambayo katika hiyo hautaweza kuyabeba kwa uzito yanayopaswa kupuuzwa katika ndoto zako, na hautayapuuza yale yanayopaswa kubeba kwa uzito, kwa kuwa niko hapa kukusaidia katika hilo, ili Mungu akayaponye na kuyaganga maisha yako. Faida ya haya yote ni pale tu ambapo wewe utakuwa umempa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujampa Yesu maisha yako, tafadhali omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele, kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo, nami nitadumu kuendelea mbele katika neema yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, acha iwe ya kwamba yale yote yaliyo neema ya Roho wa Mungu, vipawa na karama, na sauti ya Mungu isiyokuwa ya kupapasa, na sauti ya Mungu iliyo dhahiri ndani yake, ije idhihirike, na tembeleo la kweli katika mbingu lije kwa ndoto zake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako mpaka wakati mwingine katika sehemu ya kwanza D. Shalom, shalom.